Ninamshukuru Mungu ambaye tena ameruhusu kwamba nisimame mbele ya taifa lake kwa siku ya leo. Najua mwaka ambao umepita kila mtu ana ushuhuda wake, na isingelikuwa Mungu kwa upande wetu hatungekuwepo. Na kama tungali hai zaidi hii partie est ya nchi yetu ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru baba yetu mchungaji pamoja na baraza kwa kunipa nafasi ya kuligawanya neno la Mungu kwa kondoo za malisho wa Bwana. Wazazi wetu nawatakia Mungu kuwabariki na kuwaongezea miaka ya kuishi. Nina somo ambalo linasema tabia za mnafiki. Tunaenda kwa usomi wa neno la Mungu, Injili wa Yesu Kristo kama alivyoiandika Listi Mathayo Mtakatifu sura 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, na mwingine atatutayarishia 2 Samuel chapitre 13, atasoma tu ile verset 22. Ninaanza na usomi wa Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura zake 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, na mwingine anatayarisha ile 2 Samuel chapitre 13 verset 22. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Matthieu chapitre 7 verset 1 à 5. Msihukumu msije mukahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mutakayohukumiwa, na kipimo kile mupimiacho ndicho mutakachopimiwa. Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe muna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Amen.
2 Samuel 13:22. Katika jina la Yesu tunasoma.
Amen.
Ila Absalom hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumteza nguvu umbu lake Tamari. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Munafiki, tabia za munafiki. Nianze kukuambia kwamba Mungu katika kumuumba mwanadamu amefanya jambo ambalo halijaeleweka. Même les grands philosophes, même bale ba grands scientifiques du monde habajawahi kujua moyo wa mwanadamu. Ajuaye moyo wa mwanadamu vilivyo ni yule fundi ambaye aliikala akamuumba akamtengeneza mwanadamu peke yake tu. Ana tabia zake hizi saba, set caractère ya mnafiki. Mnafiki tabia yake ya kwanza, ana siri ya uharibifu moyoni. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndimo mutokazo chemchemi za uzima. Mnafiki anatunga, anaandaa, anatengeneza siri ya uharibifu ndani ya moyo wake bila jirani kujua, bila mtu yeyote kujiambia. Na example yenye tumepata hapa ni example ya Absalomu. Absalomu alimchukia ndugu yake Amnoni. Juu ya nini? Amnoni alimtendea jeraha umbu lake Tamar, alimubaka na akaplanifie namna ya kumuua Amnoni. Ile verse ambayo tumesoma ile 22, sababu hatuna muda mwingi ya kucheua ile nafasi, parce que juu uelewe mzuri esprit ya hii text inabidi uanze usomi wake à partir ya verset 13 mpaka Inasema nini? Hapa ni habari za Amnon mtoto wa Daudi ambaye aliona dada yake Tamari akamtamani na akaorganize pamoja na rafiki yake namna ya kumfika eko. Rafiki yake akamfanyia njama plan, akamwambia mbona moyo wako iko sawa vile ina huzuni hizi siku, mbona uko na gonda gonda? Na wakati Yonadabu alimwambia Amnoni hivyo, Amnoni akamwambia problemu ya niko nayo, niko nasikia ni natamani tamaa. Akamwambia sasa un petit problème, wewe ulale, kisha mfalme akikuja Daudi kukuangalia baba yako, utamwambia kama wewe uko na besoin dada yako Tamari akuya kuandalie mkate kusudi ukule, na unatamani ukule mkate ya kutoka kwa mikono yake. Halafu plan yote ikakuwa organize, sababu siko naenda zaidi pale kwe niko naenda, niko napenda nikuoneshe kama mnafiki ana siri ya uharibifu moyoni. Ile plan ikareisi, Tamar akabakwa na kaka yake Amnon. Lakini sasa Absalom ambaye alisirika sana na alikuwa kaka yake na Tamar, akachunga Tamari kwake na akamwambia, hii isikutie hofu na wala isikutie shaka, wewe ukuwe sawa vile hakuna vilifanyika. Ndani ya moyo ya Absalom mulibakia siri ya uharibifu. Après 2 ans accompli, ile kitendo ilifanyikaka. Un jour Absalomu akajitokeza akakuja kwa mfalme Daudi, akamwambia, mie ningetamani kama pamoja na watu bendaenda nabo ungenisaidia niende na Amnon, twende na. Lakini sababu mzazi ni Mungu wa mtu wa mtoto duniani, kuna swali aliliuliza Absalom, akamuuliza hivi, kwa nini unapenda uende na Amnoni? Akasema, akamusihi sana, akamwambia ninatamani sana niende naye kama vile uishivyo mfalme. Alipomsihi sana akarelache, akakubali, akatia akoo. Mfalme akamwachilia mtoto wake Amnoni aende pamoja na Absalom. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye balienda baliorganize karamu, mwa ile karamu saa yenye luyenge inakolea. Il y a un musicien qui a dit, ça a toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués.
Toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués.
Karamu inaandaliwa, kumbe ni tu shabaha kumuua mtu huyu mmoja.
Alors que Absalom, pour le régler ses comptes avec son frère,
Karamu inaendelea, karamu inaendelea. Absalomu akaambia pale balikuwa nao, akamwambia saa fulani wakati mnaona mvinyo inamkolea Amnon,
mais il profita pendant la fête et tua son frère. Car ça toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués.
passez directement à l'exécution. Mumuue, mumuexécute na msiogope kitu chochote. Mie niko pale, je vais vous défendre. Chose dite, chose faite. Le monsieur a été abattu en pleine fête. Bwana tusaidie. Moyo ya uharibifu. Mnafiki ananongoneza, anaonesha nje kama iko sawa, lakini ndani c'est un arbre qui cache toute une forêt. Bwana Yesu atusaidie. Deuxième élément, caractère ya munafiki, anatega wengine mitego ya kuangusha. Utasoma nyumbani 2 Samuel chapitre 11 verset 6 à 17.
2 Samuel chapitre 11 verset 6 à 17. Mnafiki, tabia yake ya pili, anatega wengine mitego ya kuwaangusha. Daudi akisha zini na mke wa Uria, anamtega Uria aende kwake alale, paske Uria alikuwa kuvita, akaitwa haraka sana, na objectif ya Daudi ilikuwa ajikuvri. Na wakati Uria anafika mbele ya mfalme Daudi, anamwambia, ujikaze leo uende ulale kwako. Uria akafanya sabla pale aende alale kwake, akalala kumlango ya ufalme. Pale kwenye alilala, batu bajumbe bakaenda kwa mfalme wakamwambia kama ule bwana hakwenda lala kwake jana, il a passé la nuit ici à la cour royale. Abo njoo hivyo eh. Bakamuitisha, mfalme akamuitisha akamwambia, eh bwana, wewe si unatoka safari, na kama unatoka safari, kama uko na éviter kwenda kwako. Uria akajibia hivi, comme un militaire bien formé, bana abo bakimbizi. Il répond, il dit, mie siwezi ona sanduku la Bwana liko ubandani, liko nje kushamba la vita. Israeli yote iko nje kushamba la vita, même les officiers militaires supérieurs bote bako kushamba la vita. Kisha mie nijipermettre niende mumwangu nilale na mke wangu? Non, je suis un militaire, siwezi enda. Kama Bwana aishivyo mfalme, sitafanya hiyo jambo. Un militaire qui prend la parole devant le roi, devant le président de la République. D'ailleurs, haiko hata un général, major ou un officier supérieur, un simple militaire. Mais il parle na ujasiri. Mfalme sasa aliona vile akageuza mada. Akasema, non bon, il y a pas de problème. Tu peux passer la nuit ici, même ici. Unaweza lala tena hapa leo na kesho. Na ile kumuambia vile, bakamuandalia mvinyo, bakamuandalia vinywaji na vyakula. Mwa ile mvinyo mfalme akasema, akaandika barua, nampatia barua, namwambia amener au chargé des opérations sur terrain, kama ni général major, kama ni nani, mubebe. On amène à ce monsieur la lettre, lettre yenye Uria anabeba, c'est une lettre qui le condamne à mort. Anabeba barua inaenda muua, yenye nasema kama akifika kule ku champ de bataille, batafute kule kwenye vita itapamba moto sana, njo kwenye bamuplace pour que asiévite kifo. Ainsi planifié, ainsi réalisé. Akakufa. Munafiki anatega wengine mitego ya kuangusha. Urie a été piégé. Urie a été piégé na akaanguka mwa ile mtego. Tabia ya tatu ya mnafiki, ana chuki ya ndani. Chuki ya Biblia inasema, utasoma nyumbani, 1 Jean chapitre 3 verset 13 à 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ukisoma Mwanzo Sura 4 mstari wa 9 hadi wa 15. C'est l'histoire de Caïn et Abel. Deux frères d'un même père et d'une même mère. Watoto wa baba moja na wa mama mmoja. Mungu walimtolea sadaka. Kaini akatoa yaliyo ya mashamba yake, lakini akatoa vile vyenye havina maana. Mungu hakufurahia sadaka yake. Par contre, son frère Abel anatoa wale wanyama wa kunona, na Biblia inasema wale wanyama wa kwanza wa wanyama wake bakunona, Mungu akapendezwa. Le conflit va naître dans le cœur, mumoyo ya Kain. Mungu akaiona, akamwarifu, akamwambia hivi, ukitenda vema, amen, unaweza kupata kibali. Lakini sababu moyo ya Kain ilikuwa tayari imeotwa na chuki ndani, ile chuki ikapanda, ikaota, ikapanda, ikapandililia. Un jour anaambia kaka yake, bon, nous avons déjà offert consanguin, hein, biologique consanguin tue son propre frère. Chuki ya ndani. Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya dhambi. Biblia inatofautisha kwa ujumla kati ya aina mbalimbali za dhambi. Dhambi za kwanza ni dhambi zisizo za kukusudia, Walawi 4:2. Dhambi za pili, aina ya pili ya dhambi ni dhambi zisizo na hatari kubwa, Mathayo 5:19. Dhambi za tatu ni dhambi za kukusudia, 1 Jean chapitre 5 verset 16 à 17. Aina ya nne ya dhambi ni dhambi ziletazo mauti ya kiroho. Lazima tufahamu kuwa dhambi zote, hata zile zisizo na hatari kubwa, zinaweza kusababisha kudhoofika kwa maisha ya kiroho, kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na hivyo kwa mwisho kusababisha kifo cha kiroho. Bwana tusaidie. Karakteri ya nne ya mnafiki, mnafiki hana moyo wa kusamehe. Bwana tusaidie. Tutasoma nyumbani Mwanzo 34:11 hadi 30. Ni habari za Dina binti Lea ambaye alibikiriwa au akatolewa ubikira na Shekemu. Baba yake na Shekemu ambaye alikuwa anaitwa Hamori alienda kuzungumza na Yakobo baba yake na Dina. Vijana wa Yakobo walijifanya wakafasa mla kama vile wanakubali, wakapatana kama hizi familia zetu zinaweza oana, bakwetu wanaweza oa bakwenu na bakwenu wanaweza oa bakwetu, à une seule condition, mukubali kutahiriwa. Bakakubali kutahiriwa na watu wa Shekemu, wa jamaa la Shekemu na Hamori, waume wote wa lile jamaa, wote wa ile kabila waume wakatahiriwa. Na wakati walipotahiriwa, au troisième jour ya circoncision, najua ni vidonda ambavyo vingali vya mbichi mbichi, wanaume wote hawana nguvu. Hawa bwana watoto wa Yakobo wa kina Simeoni na Lawi bakafanya njama, bakakamata upanga kila mtu, bakabaendea wale watu wenye walipatana, Bakabamaliza bote, bakachukua vitu vyao vyote, makondoo, mangombe, mapunda zao, bakakamata. Munafiki hana moyo wa kusamehe. Ils ont fait semblant comme si wanasamehe na wakapata. Mais kwa mshangao mkubwa bakageuka wenzao. Hali ya tano ya mnafiki. Mnafiki anaona makosa ya wengine waziwazi, lakini yake hayaoni. Ndio pale tulisoma. Mtu anaona makosa ya mwingine lakini yake hawezi. Tabia ya sita ya mnafiki, anatwika wengine mizigo asiyoweza mwenyewe. Na ya saba, mnafiki anakosa uaminifu katika maneno na matendo yake. Ni mtu anayetenda kinyume ya yale ambayo aliyasema. Mungu atuhurumie. Bwana alibariki neno kwenda kwangu. Amen. Tusimame tuombe Mungu.